Linnea Strom wa Uswidi anaongoza kwa siku ya pili huku wachezaji wa gofu wa Kenya wakijikwaa katika mashindano yanayoendelea ya gofu ya Magical Kenya katika uwanja wa gofu wa Baobab huko Vipingo, kaunti ya Kilifi. Na ni masuala ya wanawake haya. Naomi Wafula ambaye ni mchezaji asiye wa kulipwa anasema mashindano hayo yamemfundisha mengi na anahitaji kufanya marekebisho kadhaa ya mipigo ambayo ilimnyima alama kwenye mashindano hayo.
Wachezaji gofu wa Kenya wakiongozwa na Naomi Wafula wanasema wamejifunza mengi licha ya kutofanikiwa kufuzu kwa awamu ya pili ya mashindano ya gofu yanayoendelea ya Magical Kenya Open katika uwanja wa Baobab wa Vipingo katika kaunti ya Kilifi. Aidha, anasema anahitaji kuboresha mipigo ya masafa mafupi ambayo ilimshusha chini wakati wa awamu ya kwanza ya mashindano hayo ya kila mwaka. Mchezaji huyo alijipatia alama za 1 birdie kwenye mashimo ya kwanza 9 na alama 41 katika mashimo 9 ya pili kwa alama 9 over par 81 na jumla ya 20 over par 164.
It's actually bad because we are in Kenya and no Kenyan is making a cut because it's our home ground. So all we need is more practice. At least now we have been fitted clubs. We came here at least 1 week ago and then we practiced. So I think next time it will be good. Yes.
Mansi Nyanchama aliandikisha alama za 7 over par 79 kwa jumla ya alama 14 over par 158.
I'm happy because I played yesterday +7 and today +7. Then last time I played badly, so I'm happy at least I played plus 14 2 days. Last time I played like plus 16 one day. So that one is a great improvement for me.
Wakenya wengine Bhavi Shah na Faith Jemutai hawakujikatia tiketi ya kuwa miongoni mwa wachezaji sita bora, huku mashindano hayo yakiingia raundi za mwisho mwisho hapo kesho na Jumapili. Linnea Strom wa Uswidi anaongoza baada ya kuandikisha alama za 3 under par 141 baada ya raundi ya pili ya alama 1 over par 73. Nuria Iturrioz wa Hispania ni wa pili kwa alama sawa za par 144 baada ya raundi ya pili ya 2 under par 70. Bingwa mtetezi Esther Henseleit wa Ujerumani hayuko miongoni mwa wachezaji 10 bora licha ya raundi ya kwanza over par 73 kwa jumla ya 3 over par 147. Mashindano hayo ya siku 4 yatakamilika siku ya Jumapili, huku wachezaji watakaozawadiwa wakipokea jumla ya shilingi milioni 39.